Chama ni hatari sana, chama ambaye inatangaza fujo, inasema tarehe 27 Disemba itakuwa kama holiday, watu watapigana. Tuambie shetani afanye nini? Sisi tunataka kuvaa kofia ya ODM, tuvae ya UDA, tuvae. Mambo ni hapo, si hapo. Hii wakora wengine wataweza sisi? Yule mtu alikuwa anasimama kama naibu wa rais alikuwa anapanga fujo, sisi hatukujua mpaka Osotsi na Aaron wakakuja wakafukuza yeye kwa mamlaka. Juzi ndiye amejitambua yeye. Nyinyi mnataka watu wa aina hiyo? Mimi nataka kusikia Vihiga. Nyinyi mnasema twende mbele ama tufanye ile fujo yule alisema?
Unajua hii Kenya watu wamekuwa wakora sana. Mtu anafanya ukora wakati yako kwa ofisi, akishikwa anaanza kutuletea makesi. Ni kama huyo party leader wake huyo wa Munyoro ambaye tulifukuza. Yule mkabila na mwizi mkubwa kabisa Kenya hii. Yeye nimemsikia juzi ati anauliza Kindiki, hii pesa unapea vijana unatoa wapi? Nataka nimwambie hii pesa Kindiki anapeana kwa vijana ni ile wewe ulikuwa unanunulia mahoteli wakati ulikuwa kwa ofisi. Sasa yeye akiamua kutengeneza asaidie vijana, na wewe yako ulikuwa unanunua mahoteli ya bibi yako na watoto, iko tofauti gani? Wewe hufai kuuliza maswali Kenya hii. Wewe ni mtu ovyo sana kabisa. Ni ovyo si ovyo? Ni ovyo si ovyo? Mtu ambaye anasema ati Kenya igawanyishwe, na niwaambie siri nyingine ya mwisho ndio niende kukaa. Mnaona hii watu wamekusanyana kusanya pale Nairobi. Wale hawakuji mashinani, kazi yao ni kupiga picha kwa hoteli kila wiki. Ati wanasema Ruto must go, sijui one term. Wale ni mabroka na maconman. Kila mtu kwa hiyo watu wako kwa biashara. Hakuna kiti ya urais wanatafuta. Ni mabroka tu wanasema mimi nataka kushika jamii yangu ati niende niuzie Ruto. Hiyo biashara iliisha. Tunataka vyama ambaye inasikika Kenya mzima, ambaye ukikuja hapa Vihiga unaipata. Ukienda pale Kericho kwetu iko, ukienda Mombasa iko. Lakini vitu ya kutengeneza kiosk kidogo kidogo ya kutegea na kuuza watu, hiyo biashara ilifungwa zamani bana. Tafuteni kazi nyingine ya kufanya nyinyi matapeli wa 21st century.
Kwa hivyo kama Kenya tutaungana pamoja, tukuwe na amani na tukuwe na maendeleo, Kenya itakuwa sawa. Na ndio kwa maana mimi ninaunga mkono Mheshimiwa Raila Amolo Odinga wakati amesema washikane na Ruto wasongeshe Kenya mbele, si ni sawa? Tumepata amani
Karibu sana pamoja na waziri wetu Mheshimiwa Wycliffe Ambetsa Oparanya, kiongozi.
kumwa mahali pengine. Kwa hivyo tutaenda kwa haraka. Najua mko na strategic plan, mko na vision kubwa, lakini wanataka kujenga. Na hao vijana wanafanya merry go round kwa kaunti mzima wakichangiana pesa.
So nitapata kupatiana mchango wa governor, na kwa niaba ya governor niwahakikishieni ya kwamba kutembea pamoja na serikali ya kitaifa. Nishukuru
Tunataka iweke nguvu kwa sako na miradi ingine ambayo mko. So vijana wakikuwa na shida wanaenda hapo,
tukiwemo na waheshimiwa MCAs vile vile. Wakati mlichukua waziri Oparanya, Oparanya naye hakutuacha, alitushikia. Serikali inafanya maendeleo katika pembe zingine za Kenya, watu wa kaunti ya Vihiga vile vile.
ya viongozi wanataka kusafiri. Ninataka nianze na sasa, na mumeona waziri mwenyewe.
Boda boda. Na nilimwambia ingia ofisi under ile arrangement ya broad based. Sisi katika wizara tuna pesa ambayo tunaweza kusaidia. Ni tayari nimeongea na rais ili tuone vile tutasaidiana Bwana William Samoei Ruto. Mmezipokea?
Asante waziri wetu Mheshimiwa Wycliffe Ambetsa Oparanya, Aaron Cheruiyot Honorable Mheshimiwa na wale wote.
Tu makasi, hakuna protocol that has already been laid because of time. Hapo.
Asante sana. Itifaki yote nikizingatia, mimi kwa majina naitwa Nehemamba. Sisi kama wahudumu wa bodaboda, kwanza tunashukuru kwa hii nafasi kukaa na vishikana vyote, na sasa hivi tunaongea na sauti moja. Bodaboda zaidi ya milioni 2.5 wanawakilishi. Tulikuwa juzi Migori na leo tuko hapa. Vile vile tumeambatana na viongozi wa bodaboda kutoka kaunti wa bodaboda. Tumekubaliana ya kwamba tuunge mkono serikali. Tumeona juzi kuna watu wamejitokeza wanasema hata bodaboda tutazidi kuunga hii serikali mkono ndio tuweze kushukishiwa bidhaa zetu. Mheshimiwa, ningependa kusema sasa tuko katika harakati ya kutengeneza, tuko na chama ni kutoka Busia, tuko na chama ni kutoka Kericho, tuko na chama ni kutoka Siaya, tuko na chama ni kutoka kuwa na affordable housing kwa hiyo shamba ndio hao watu wa bodaboda pia waweze kumiliki nyumba za bei sana.
Asante sana. Hiyo foto tutakuwa nayo. Sasa hawa wana bodaboda